Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yule kijana wako Sheikh Hamis bin Shaali Abdu. Tunaendelea na wema unaotangazwa na darasa la kuendelea. Leo tunakuja na simulizi ya Iblis kabla ya kupandishwa mbinguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zamani sana, kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu wa kwanza, dunia ilikaliwa na majini. Walikuwa na nguvu kubwa sana, wakitembea kwa kasi ya upepo, wakichukua sura wanazotaka na wakimiliki ardhi kubwa sana. Lakini pamoja na neema walizopewa, waligeuka kuwa viumbe waasi. Walimwaga damu, walifanya zulma, wakaharibu mimea na mito, na wakaeneza fitna kila mahali. Dunia ikageuka kuwa uwanja wa uharibifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola Mlezi, hakupenda kuona ardhi ikiharibiwa. Akatuma jeshi kubwa la malaika kushuka duniani, wakiongozwa na malaika mashujaa. Waliposhuka, dunia ikatetemeka. Upanga wa nuru na radi za mbinguni vikawashukia majini waasi. Vita vikubwa vikaanza kati ya malaika na majini. Sauti za makelele, moshi wa moto na vumbi zikajaa angani. Majini wengi wakaangamizwa, wachache wakakimbilia kwenye mapango na misitu mikubwa, wengine wakatorokea baharini. Dunia ikasafishwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katikati ya hasia hizo alikuwepo kijana miongoni mwa majini aliyeitwa Azazil. Hakuwa kama wengine, moyoni mwake hamkukuwa na hamu ya maasi. Alikuwa akijitenga na fitna, akikaa peke yake akimkumbuka Allah, akisimama kwa ibada wakati wengine wakifanya zulma. Malaika waliposhuka walimkuta Azazil akiwa tofauti. Uso wake ulikuwa na nuru ya ibada, macho yake yakiwa yamejaa machozi ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Hakukimbia, hakupigana, bali alibaki thabiti katika utiifu. Malaika wakarudi kwa Mola wao wakiwa wamemaliza vita, wakasema: "E Mola wetu, tuliposhuka tumewakuta wengi wameasi, lakini huyu Azazil ni mcha Mungu, mcha Mungu mno, amejitenga na maovu ya kaumu yake." Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yake akamchagua Azazil. Muinueni juu, muishi naye katika mbingu, mumpe heshima ya kukaa na malaika kwa sababu ya ibada yake na utiifu wake. Kwa mara ya kwanza jini akapandishwa hadhi kubwa ya kuishi miongoni mwa malaika. Akavaa vazi la heshima, akasujudu pamoja nao, akainua mikono yake juu kwa dua na tasbihi, sauti yake ikisikika kwa maneno ya kumtukuza Mola. Miaka mingi ikapita, Azazil akazidi kutajwa kwa uchamungu wake. Malaika walimuona kama mfano wa ibada. Hakukuwa na sajda wala tasbih, ila alikuwa kwanza kujitokeza. Lakini ndani ya nafsi yake kiburi cha siri kilianza kuota. Alianza kujiona bora kuliko viumbe aliyoacha duniani. Hakujua kwamba siku moja mtihani mkubwa unakuja, na huo mtihani ndiyo ungegeuza hadhi yake yote na kumbadilisha milele. Hapo ndipo simulizi inaendelea na kisa cha kuumbwa kwa Adam alayhi salam, ambacho ndicho kilifichua ukweli wa ndani wa Azazil na kumgeuza kuwa Iblis, adui wa milele. Nitaendelea na kisa chetu sehemu ya pili bismillah insha Allah kama kawaida. Huu ni wema unaotangazwa na darasa linaloendelea. Wabillahi taufik.